Unayatamka sawa baba? Ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nakili kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni nabii wa Mungu, na Yesu si Mungu ila nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli.
0722.
Good. Wewe naomba nani mwandike, ulikuwa unaitwa nani zamani?
Andika Muhammad kwanza.
Nani? Nifas. Nani? Hebu mwandike kwanza, chukua na data zake.
Huyu ndo anaandika.
Ndio.
Aha.
Andika kwanza huyu.
Mwandike kwanza huyo. Utaandika tu kama, yani usi nani.
Usichagua jina.
Bado. Wewe ulikuwa na Jefas?
Nusrat. Eh? Rufus, jina lako la kwenye kitambulisho. L U
Sasa.
Sasa Rufus.
Jina sogea, usiniulize mimi.
Nani?
Kuya uniulize mimi.
Muyaka.
Njoo uniulize sasa.
M
Wewe nisogee. Hana mbili. Jina nafanyaje?
jina la baba.
Jina gani
Ya, ni mfano, nakupa mfano mimi, sawa?
Jina lako kwenye kitambulisho linaitwaje? Muyagi.
Jina la ukoo
Muyagi.
Mwiyake.
unapobatizwa linabadilika.
Mwiyake, Mwiyake.
Kwa nini libadilika?
Muyake.
Sasa hii chagua jina sasa.
Na Kiislamu kuna jina gani?
Kwa hiyo maana yake unapokuja katika
Abdalla.
Gani?
Uislamu,
Huyu ni wa Nairobi,
Abdalla.
ile jina
wa Githurai.
Abdallah. Ah, 45 44.
linabadilika kwa sababu mchakato umefanyaje? Mpya.
45 eh? Hiyo ni area kabisa, hata
Umeingia kwenye
Wewe ndio utafanya.
wasiliana basi. Ukifika huko si tuko Isili.
ID.
Sawa?
maana yake yale yote ulikuwa unafanya mwanzo hayahesabiki, unaanza upya. Umenielewa? Uko tayari na wewe kuanza upya?
Namba.
Wewe Muislamu wa kanisa gani? Catholic. Maana yake unajua?
Sasa siwezi jua maana yake, lakini siendangi, nilibatizwa tu.
Utakuwa unaenda huko, watakuwa
Ha?
Siendangi.
wanakulipia.
Uendaje huko? Sasa nikwambie kitu. Biblia inasema imani bila matendo ni bure. Ili uwe na imani lazima uwe na nini jamani? Na matendo. Umesikia mzee? Sasa wewe kwa sasa hivi unatakiwa uwe Muislamu. Unajua kwa nini? Ukiwa Muislamu utaanza kufanya matendo mazuri. Umesikia mzee? Utaanza kufanya matendo mazuri ya kumwabudu Mungu, sababu Mungu anatakiwa tumtumikie.
Hivi inaenda.
Au nasema uongo? Ametupa miguu, ametupa macho, ametupa mikono, kila kitu Mungu ametupa. Sisi tunamfanyia nini Mungu?
Hii inaenda tu.
Kwa nini wanadamu tusifikirie hilo? Unaonaje? Unaonaje na wewe sasa umtumikie Mungu? Yaani kuanzia sasa seme Mungu naamua kutumikia. Ya, inawezekana.
Kuna mtu yote mwamjua Muislamu karibu
Sogea hivi kidogo.
Pia wewe ukipeleka nyumbani kwenu.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
ambaye ni Muislamu?
Mimi nilikuwa na kanisa.
Lakini wako hapo.
Anaitwa nani?
Umenisikia? Umesikia?
Mzee fulani hata amekaa tu hapo kwa duka.
Umesikia?
Upande huu.
Mimi nilikuwa natumikia kanisa.
Duka gani? Hii nyumba hii.
Ukipita ile hizo
Natumikia nini?
Oh.
Kanisa. Tena la kwangu mwenyewe.
ukipita ile lori mbili hiyo.
Kabla hiyo duka ya mwisho, alafu yake iko hapo.
Nafufua wafu, naponya watu. Lakini baadaye nikaona huu unafanya si kweli. Nikaingia katika dini.
Ni wengi.